Karibu sana. Hapana shaka unafahamu kile ambacho kimeendelea kule Cairo, Misri, draw ya michuano ya CAF, tukianzia na kombe la shirikisho ambayo ilikuwa ya kwanza kupangwa, Yanga Afrika uso kwa uso dhidi ya Rivers United ambayo sio mara ya kwanza wao kuweza kukutana kwenye michuano hii ya kimataifa. Unautazama kama mchezo wa namna gani Yanga Afrika ambao wanaitafuta nafasi ya kwenda nusu fainali?
Yeah, definitely ukitazama mchezo huu wenyewe pia nilikuwa natazama hapa kwenye Azam TV, tumeona Yanga wamefurahi sana na kauli mbiu waliokuja nayo ni kwamba Alkisasi haki. Fiston Kalala Mayele akiwa ndo kiongozi wa safu ya ushambuliaji, Kennedy Musonda alikuwepo, lakini Clement Mzize naye pamoja na kocha Cedric Kaze. Unatazama safu zile nyuso zao walivyofurahia, inakupa message ya moja kwa moja na kauli mbiu ambao wameisha introduce kwamba Alkisasi haki, na maana kwamba Yanga wanataka kwenda kufanya jambo la kwenda kuapprove wrong wale Rivers namna walivyowafanyia kwenye mchezo ule ambao walikutana au michezo yote miwili. Lakini ni kisasi tu cha mpira wa miguu, sio kwamba ni vita ama ni nini. Ukija kwenye upande wa kiufundi, Yanga wamekuwa na kikosi bora sana msimu huu kuliko Rivers United. Ni kama vile Rivers walivyokuwa bora kuliko Yanga walipokutana ile mara ya kwanza, lakini Yanga nadhani nikasema wameongeza ubora zaidi. Angalia kwenye hatua ya makundi, Yanga ndio timu ambayo iliongoza kwa kufunga, yani ile goal difference, wao ndio walikuwa na goal difference bora na walikuwa na points ambazo zilikuwa zinalingana na timu kama ASEC Mimosas, lakini kwenye numbers Yanga ndio ilikuwa ina kikosi bora kuliko timu yoyote kwenye hatua ya makundi. Rivers alimaliza nafasi ya pili kwenye kundi alokuwepo. Ukiangalia hata ligi kuu labda ya Nigeria na ukikompea sasa hivi na ligi kuu ya soka Tanzania bara, still unaona kabisa kwamba ule ushindani ambao wanaupata Yanga kwenye NBC Premier League umezidi kuwaimarisha kuliko Rivers ambaye anashiriki kwenye ligi kuu ya pale Nigeria. Kidogo ubora wake pia imepungua, tofauti na misimu ile Enyimba yupo akiwa katika ubora wake, lakini kidogo hii ligi ya sasa hivi ya Nigeria inaonekana sio ligi ambayo inaweza kumpa Rivers ile test ambayo anahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi, na ukizingatia Yanga anakwenda kuanza ugenini, safari hii mambo yamebadilika. Msimu ule alianzia nyumbani Dar es Salaam akafungwa moja, akaenda kule Nigeria pia akafungwa, lakini anaanzia ugenini. Disadvantage ambayo Yanga anaweza kuipata, Rivers wamekuwa na mtindo wa kuhamisha hamisha michezo yao, ni kama vile wanakuwa hawasomeki, wamekuwa wakihamisha michezo yao katika majimbo mbalimbali, lakini by enemy angalia Yanga ambayo imecheza na Bamako, Yanga ambayo imecheza na TP Mazembe, wako very comfortable kucheza ugenini sasa hivi. Hata kama watapoteza mchezo, sidhani kama watapoteza mchezo kwa margin kubwa ya magoli labda manne matano. Nyumbani wamefungwa goli moja, siwaoni Rivers ya kuchomoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa namna ambavyo sasa wanakwenda kucheza kwenye hatua hiyo ya nusu fainali, na hii approach ya kwamba Alkisasa Haq inaweza ikaleta motisha kuweza kufanikisha wao kuweza kupata matokeo.
Yes, hizi kauli mbiu zimeprove kwamba huwa zinafanya kazi sana, na kama nilivyokuambia, kwa sababu tumemshuhudia mshambuliaji Fiston Kalala Mayele akiongoza kusema maneno haya na washambuliaji wenzake, ina maana hiyo message itakata cross kwa wachezaji, kwa mashabiki. Unaona hata kabla ya draw haijachezeshwa, mashabiki wengi tulikuwa tukipata nafasi ya kufanya nao interview, wanakwambia tunawataka Rivers United. Kwenye kura nyingi ambazo zilipigwa, wengi walikuwa wanamtaka Rivers, wengine walikuwa wanamtaka Pyramid, alafu USM Alger alikuwa na fall kwenye category ya namba 3, kwamba alikuwa hatajwi na mashabiki wengi. Wengi walikuwa wanamtaka Rivers, wachache walikuwa wanamtaka Pyramid. Kwa nini? Wanaamini kwamba hizi timu wana kitu cha kumalizana nao, waliwafunga ndani nje. The same kwa Pyramid alimfunga Yanga ndani nje, Rivers naye alimfunga Yanga ndani nje. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanaona ni kama deni kwa upande wao. So ni message ambazo huwa zinafanya kazi. Tuliona zile kwa upande wa wapinzani wao au matani wao wa jadi Simba walikuja na duo dai sijui wo inda nini, zikafanya kazi sana. Lakini hata Yanga msimu huu wamekuja na kauli mbiu mbalimbali kama hii ya juzi hapa tuliona pia, waje tumalizane, iwe mvua sijui iwe jua. Wameshinda na TP Mazembe, walikwenda na kauli mbiu kule Lubumbashi. Kwa hiyo saa nyingine huwa zinafanya kazi, lakini Yanga sitegemei kwamba kauli mbiu ndio itakuwa inafanya kazi sana. Mtu ambaye anaifanya Yanga ionekane bora siku zote kwa miaka hivi, I mean kwa misimu hivi karibuni ni kocha Nabi na benchi lake la ufundi, na amekuwa bora sana Nasreddine Nabi na akishirikiana na kina Cedric Kaze wamekuwa wakifanya Kazi ambayo imekuwa bora sana.
Wana siku kama 10 na kadhaa hivi za kuweza kufanyia maandalizi. Tahadhari gani ambayo wanapaswa kuingia nayo?
Tahadhari ni kwamba wana michezo migumu sana. Ukiangalia Yanga wana mchezo Jumamosi dhidi ya Geita Gold. Hawawezi kuriski hapa kusema kuwachezesha wale wachezaji ambao walikuwa hawachezi sana ama hawajapata game time ama kubadilisha kikosi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tahadhari hapa ni kuweza kuwa keep fit wachezaji hawa. Wakitoka hapo wana mechi dhidi ya Simba, na kwa hulka za Kitanzania zile tamaduni, huwezi amini mechi ya Simba na Yanga inaweza kawa kubwa kuliko Rivers na Yanga. Si umenielewa hapo?
Sawa sawa.
Yaani Yanga pamoja na kwamba amepangwa na Rivers wanakwenda kucheza Nigeria, wako tayari kuriski nadhani kutolea macho sana mchezo huo.
Naam.
Sio kwamba wataudharau, lakini hawatokuwa tayari wapoteze mechi dhidi ya Simba tarehe 16 alafu waende Nigeria. Kwa hiyo najua sasa hivi nguvu yao kubwa itakuwa inawekezwa kwenye mechi ya ASFC kwa sababu ndio mechi ambayo iko karibuni dhidi ya Geita Gold Jumamosi. Baada ya hapo Jumapili hiyo watacheza na Simba, alafu ndo then focus itakuwa shifted kwenda kwenye mechi dhidi ya Rivers. Kwa hiyo kama ulivyoniuliza, sasa hivi wamuombe Mungu pia wachezaji wao wale muhimu wasipate injuries, wasipate majeruhi. Lakini pia wakati huo huo pia ni muhimu kuweza kuwasoma wapinzani. Mimi naamini Yanga walivyopangwa na Rivers katika msimu ule walikuwa hata wachezaji wakina Nelson Okwa yule ambaye alisajiliwa na Simba walikuwa hawawafahamu. Kwa hiyo ni muda sahihi pia wa kuweza kupitia mchezaji gani ambaye ni hatari kupitia clip ambazo Rivers wamecheza kwenye hatua ya kombe la shirikisho, kwenye ligi kuu huko na michuano mingine. Lazima umsome mpinzani wako uweze kumfahamu, na ndio maana unaona hizi timu zenyewe za Tanzania watu wanasema huwa wanajuana. Ni kweli wanajuana kwa sababu wanacheza mara kwa mara, wanakutana. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari nyingine ambayo wanaweza kuichukua, wajue Rivers ni timu ya aina gani.
Tunawatarajia nusu fainali.
Yes, kwangu mimi yes. Tunawatarajia Yanga nusu fainali, na kama hawatotinga hatua nusu fainali itakuwa ni total failure kwa upande wao msimu huu.